Hujambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jina langu ni Ali Manzu. Mamia wa Kenya kutoka tabaka mbalimbali walikusanyika katika bustani ya Uhuru mchana wa leo kumpa mkono wa buriani seneta wa Homa Bay aliyefariki wiki jana kutokana na ugonjwa wa mshtuko wa moyo Otieno Kajwang'. Katika hafla hiyo, viongozi kutoka muungano wa CORD na vilevile upande wa serikali walimmiminia marehemu Kajwang' sifa kedekede na kuzua kumbukumbu za nyakati zake wakati alipokuwa akiwahutubia Wakenya katika mikutano ya hadhara kwa wimbo wake wa Kenya Msilale Bado Mapambano.
Bado mapambano, mapambano.
Hapo awali familia, jamaa na marafiki vilevile walihudhuria misa katika kanisa la SDA Nairobi Central ambapo familia ilielezea maisha ya seneta Otieno Kajwang'. Mwili wa marehemu unatazamiwa kuanza safari yake kuelekea nyumbani mwake huko Waondo, eneo bunge la Mbita, kaunti ya Homa Bay, tayari kwa mazishi siku ya Ijumaa.
Nairobi, where hundreds of people gathered here to
Tutaendelea kupambana, hatutarudi nyuma na hatutanyamazishwa.
Kajwang also brought the new constitution.
Vijana ambao mnataka kuiga mfano mzuri wa Otieno Kajwang', lazima msimame gangari, muwe mstari wa mbele, mkijua mapambano bado inaendelea.
We have therefore come to celebrate a life that was purposeful and delivered in the Senate. In the Senate, Kajwang will be missed because of his contributions.
Ukienda Mpeketoni, bomb. Ukienda Baringo, ukienda Kapedo, ukienda Garissa, ukienda Marsabit, bomb bomb kila mahali.
Na mtazamaji, tuelekee kwenye kingo za mahakama hapa Nairobi, na mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria alifika mahakamani kujibu mashtaka kuhusu ujumbe wake katika mtandao wa kijamii wa Twitter siku mbili zilizopita. Kuria anadaiwa kuandika ujumbe akiwataka wafanyikazi wa umma wa asili tofauti na Kisomali na wasio Waislamu kuondoka kaskazini mwa Kenya. Kuria kupitia wakili wake John Mburu amesema kwamba ni haki yake ya kuzungumza na mazungumzo yake hayana tofauti na yale ambayo yametolewa na chama cha walimu nchini pamoja na muungano wa madaktari. Jaji Enoch Cherono alisema kuwa ujumbe wa Kuria kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter unaweza kusababisha mzozo na kwa urahisi na kumzuia Kuria kufanya mazungumzo kuhusiana na kitendo cha Mandera.
Sentiments that have been expressed in that Twitter account are not, Your Honor, this posting cannot even be taken in isolation. It is not even the subject of this proceeding, but it can in any event not be taken in isolation. It is part of a series of debates in the social media. It's vibrant, and my client is only exercising his freedom of speech under the Constitution.
I have considered the application and the rival submission by the two counsel. The accused in this case is not an ordinary Kenyan, but a member of parliament for Gatundu South. He asked Parliament, which is a forum, to express his comments and the interest of the people of Gatundu. In addition, the accused person has made a comment that Muslim civil servants be posted to northeastern province, northeastern county, so that they kill their own.
Katika taarifa nyingine ambazo tunazifuatilia mtazamaji, ni kwamba kumebuniwa kikundi maalum cha polisi ambao watakuwa wakipambana ama kuweza kuwafuatilia wale baadhi ya wanaume ambao huwa huwavua wanawake nguo zao kwa lazima, wakati ambapo muungano wa mawakili humu nchini yani LSK pia vile vile kiendelea kutafuta ruhusa ya kutoa mbinu ambazo zitakazotumiwa ili kuwahukumu washukiwa wa aina hiyo. Tukiachana na hayo, watu wanne katika eneo la Katipanga, hii ni kaunti ya Murang'a, wamefariki baada ya kubugia pombe haramu. Wanne hao walipoteza maisha yao kutokana na kile polisi walikitaja kunywa pombe iitwayo Jebel. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Ni katika kijiji cha Kitapanga, kaunti ya Murang'a, ambako pombe haramu imewafisha tena wakazi. La kustajabisha ni kuwa mmiliki mmoja wa baa hii alikuwa miongoni mwa waliofishwa na pombe hiyo. Kwa mujibu wa polisi, pombe hiyo almaarufu Jebel iliyoua wakazi wanne na imesadifu kuwa na jina moja na kampuni ile ya Kenya Breweries.
Ni ukweli pombe hizi zinauzwa kwa baa, na baa hizi ni baa ambaye ni licensed katika area hii, na ukweli ni kwamba kama waliuza pombe then waliuza pombe mbaya. Kwa nini pombe watu wanasema ni hicho all of a sudden imepotea kutoka kwa shelf?
Na ulituita kweko katika ofisi.
Na nilikuita kwa ofisi na nikawaambia mwache pombe.
Kwa ofisi na tukakaa chini na nikaanza kuuza chang'aa. Afadhali wakati nilikuwa nauza chang'aa kuliko hii pombe.
Polisi wa Murang'a sasa wanatafuta ithibati ili kubaini chanzo ya vifo hivyo.
Kwa hivyo mtatupatia nafasi, tutakaa hapa mpaka tujue baa ya kwanza imefunguliwa, baa ya pili imefunguliwa, ya tatu tunaongoja mama akuja afungue. Kwa hivyo tungependa kujua pombe hii imetoka wapi.
Wakuu wa kampuni ya kutengeneza pombe ya Kenya Breweries walizuru maeneo hayo ila walikataa kuzungumzia janga hilo. Elvis Kosgei, Mbiu ya KTN.
Baada ya kukabiliwa na shutuma za kuwasaliti Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto katika kesi zao zinazoendelea kule Hague, mwakilishi wa wanawake Priscilla Nyokabi sasa ameshawishiwa kutoitika wito wa kujitokeza mbele ya kamati ya chama cha TNA mjini Nyeri. Kundi moja linalojiita Jubilee Coalition United limemtaka Nyokabi kutojiwasilisha mbele ya kamati hiyo baada ya kutakiwa kufanya hivyo na mwenyekiti wa chama cha TNA tawi la Nyeri, Thuo Mathenge. Nyokabi alikataa kufika mbele ya kamati mara ya kwanza alipoitwa, na sasa Mathenge anatishia kumtimua kutoka kwenye chama cha TNA. Wenyekiti wa Thuo Mathenge pia umekuwa ukishutumiwa vikali na baadhi ya wafuasi wa TNA wanaodai kuwa si wa halali.
Anybody with tangible evidence other than the propaganda we are hearing and social media terrorism, because we can call it terrorism because they are actually terrorizing our county MP on the social media, and the kind of war being propagated by one of our leaders to stop henceforth.
Kama anataka kiti ya women rep, afae skirt, afae dress, akuje kwa women, we are going to elect him. Na kama kunawezekana, tunajua kuna zile vitu hufanyiwa watu.
Na hatimaye viongozi wa kidini kutoka kaunti za Pokot Magharibi na Baringo wamejitokeza kuunga mkono ile operesheni ya serikali ya kuondoa silaha haramu katika eneo la Kapedo. Wakizungumza na wanahabari mjini Kitale, wahubiri hao walisema wataendeleza mikakati ya kuwaleta viongozi pamoja kutoka kaunti zote za maeneo hayo ambayo yamekumbwa na mizozo.
Serikali wana majukumu yote ya jinsi ya kutoa hizo silaha, na sisi kama kanisa letu ni kuwapatia watu habari wajue kwamba hii kitu ni kitu kibaya, haikubaliki na Biblia inakataa. We give a strong warning to every leader, political elites, religious and any other persons to avoid incitements, speeches, use of social media, Facebook, Twitter, WhatsApp, at the expense of peace.
Tuko katika harakati ya kutengeneza mikakati ya kuleta viongozi hawa pamoja ili tujifunze na tupate njia ya kuenda kule mashinani na kutengeneza namna ya kuleta suluhisho ya amani.
Mtazamaji, kufikia hapa ndio natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Jiunge nami mwendo wa saa 1 kwa taarifa hizi na nyingine zaidi ambazo tunaendelea kuzikusanya. Nite Ali Manzu, hadi wakati huo basi nakutakia utazamaji mwema.